Well, siku nyingine nzuri sana hii hapa kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu sana. Tunakwenda kuzungumza na moja kati ya wanamuziki wabishi kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania, lakini sifa zao kubwa ni uwezo mzuri, talent, vipaji ambavyo wanavyo, lakini vile vile uvumilivu kwenye muziki, kwa sababu ni msanii wa muda mrefu, amepitia ups and downs kwenye maisha yake professional, lakini vile vile katika maisha binafsi. Yote hayo hayajamvunja moyo wa kuendelea kufanya muziki huu wa Bongo Flava. Nipo na Barnaba Elias, moja kati ya waimbaji bora kabisa tuliowahi kuwa nao hapa nchini Tanzania.
Ndio. For sure.
Kwanza sifa zimwendee designer. Nani huyu?
Nashukuru sana. Bwana, huyu ni Chidi designer, Chidi suti bega.
Huyu ni Chidi mwenyewe huyu. Okay.
Nakwambia kabisa sifa zimuendee sana.
Ndio huyu huyu ambaye amekuvalisha kwenye video Chereko.
Ya Cheketua, ile Cheketua kuna Noeli, alafu kuna aliyenivisha mimi ni bwana mdogo mmoja anaitwa Kibu Brandi.
Cheketua, sorry. Okay.
Kibu Brandi hivi vijana unajua sasa hivi
Wana hasira.
social fashion ya Tanzania kidogo ni kama tuko China au tuko Uturuki. Yaani unapigiwa kisu cha suti unaweza kujiuliza mara mbili mbili ni bongo au yeah.
Nimependa sana mlivyovaa kwenye Cheketua.
Ndio Cheketua, ndio.
Kuna zile necktie ambazo ni za vitenge, mkanda wa kitenge na suti zenyewe.
Tai za vitenge, ndio. Kanda kitenge. Ndio.
Trust me, utaona harusi nyingi sana.
Ndio.
Na mimi kwa mfano ningekuwa sijaoa, mngeni inspire mimi na mshenga tuvae kama hivyo.
Ndio. Nashukuru. Nashukuru sana.
Kazi nzuri sana mzee.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tuanzie hapo hapo. Hongera sana kwa kazi nzuri Cheketua.
Ndio. Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ngoma tamu sana.
For sure.
Production nani hii?
Production ni mimi mwenyewe.
Hapo ndipo ambapo mimi umenishangaza.
Production ni mimi mwenyewe, lakini ni mimi mwenyewe kwenye upande wa kusimamia, kumonitor kazi nzima, lakini watendaji au tunazungumza composer. Bahati mbaya unajua sisi tukisemaga kwa sisi professional ukisema production unazungumzia teamwork, watu wote walioshiriki kwenye hiyo anthem.
Yeah.
Ni rhythm ya dakika 3, lakini kuna watu wasiopata 10 walihusika ya ku exclusive kabisa hapa watu wajue Mrisho Mpoto alishiriki production, ku production.
Walihusika. Aji Mrisho tunamjua ni mwongeaji tu.
Kwenye ngoma, kwenye tumba, lakini kuna mtu anaitwa Kiso Mundende, ndio unasikia ile magita amepigwa ndani mule, na mimi mwenyewe pia nikipiga vile vile. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Abisolo, watu wengi wanamfahamu, anaimba kwenye makaraoke na kwenye baadhi ya show show fulani, na yuko pale ofisini pia. Kuna Kadrick Touch ambaye ni producer wangu yuko Etebo na ni mdogo wangu pia, lakini yuko mtu anaitwa Elasto Machine ameshiriki, yuko Mani Water ameshiriki mule ndani, yuko Barnaba mwenyewe ela vizuri, iko Itable Sound, yuko sound engineer anaitwa BB Sound, yuko jamaa anaitwa Martin ambaye ni mzungu ameshiriki kufanya final mix na mastering ya nyimbo, yuko South Africa.
Erasto mnyama sana. Okay.
Kwa hiyo ni kazi ambayo imeguswa mikono mingi sana mpaka kufikia hapo. Kuna jamaa anaitwa Jackson ambaye amepiga bass guitar. Kwa hiyo yani sio production ambayo imeanza pap na kuisha, ile ni production ambayo ilikuwa nzito, na ukisikiza wimbo wa Cheketua vizuri utagundua kuna vitu vyote vimepigwa live. Utapata sound fulani ambayo kidogo haipo na sio nyepesi nyepesi. Ukisikiza yani vizuri utasikia mixing imejaa,
Wimbo ukiusikia kwenye sound kubwa umejaa, umesambaa.
umeshiba. Yes, yeah. Kwa hiyo na hiyo inasababisha kwa sababu create ilikuwa kubwa, tulishirikisha watu wengine mbalimbali, tumejaribu pia kuweka mawazo ya watu, lakini pia kujaribu kugawa nafasi kwa watu wengine wenye mawazo mapya, kwa sababu Barnaba, tunafahamu Barnaba ni mkubwa, lakini Barnaba amefanya muziki, amebobea kwenye muziki, lakini kuna muda pia anahitaji masikio mapya kumfanya asisaundi kuwa monotone, kutafuta masikio mengine mapya anaweza akambadilisha taste na akaonekana mpya, asipotee kwenye deadline yake na njia yake, lakini abaki kuonekana kama ni kitu ambacho kimefanywa improvise na mtu apate utamu wa kusema okay, ngoja tuone na hiki. Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe ulichokifanya ndio kile ambacho kwenye muziki tunaita arranger.
Yes, arranger.
Okay. Hiki kikae hapa, hiki kikae hapa.
Naona kikae hapa, kikae hapa, lakini pia saa zingine ili ni lazima kupiga.
Wewe umepiga nini mle?
Yaani vingi sana.
Okay.
Vingi. Bahati mbaya ile production ya Cheketua nilikuwa nayo ofisini na nilikuwa nayo kwenye external, nilikuwa nayo kwenye laptop. Na bahati mbaya mimi ninavyotembea kwenye gari yangu, mimi pote unaponiona nipo na studio. Kwa hiyo nina booth ya nyumbani home studio, nina ofisi ambayo sasa hivi kwenye matengenezo, na nina mobile studio ambayo ina sound card ndogo 2 piece njia mbili, nina mic ambayo natembea nayo kwenye briefcase, huwezi jua kama ni mic, na nina begi yangu ambayo naibeba, watu wengi wananionaga naye. Kwa hiyo na keyboard midi ndogo ya njia 7. Kwa hiyo popote naweza nikurekodi, hata tuko hoteli, tuko restaurant, popote naweza nifanye, niwe kwenye ndege, kwenye gari, kwenye na safari, huwa nafanya na finalize, kwa naweza nitoe hichi nikasikiza.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima kubadilisha vitu. Wengine mmoja mtu kapiga sijakipenda na kirudia kwa mkono. Labda kuna flute imelia kidogo kwenye intro pale, kwa mpaka kukamilika. Nimeparticipate sehemu kubwa, lakini wako watu wengi ambao wameparticipate au nimekutajia wengi sana. Yeah. Ndio maana hata unaona kwenye production, kama umeona fuatilia post zangu, hata kwenye kusema kwenye hashtag sijasema nani na nani amefanya, nimeandika tu yes, nisingemaliza.
Na usingewamaliza.
Kwa hiyo lakini kisheria credibility it's very important kwa wazungu kusema nani amefanya hichi, nani amefanya hichi.
Yeah, kweli.
Nadhani iko biography na documentary ambayo inakuja ambayo itaelezea kila mtu nimemshoot ambaye ameparticipate, kila mtu ameelezea kwa ukubwa wake, ili watu waone namna gani saa zingine kazi kuwa kubwa inategemea na nani na hii pia iwe funzo kwa watu wengine.
Oh, okay.
Ubora wa kazi hauanzii kwenye sikio la mtu mmoja. Kwa saa zingine it's better washirikishe watu, lakini pia kuwasema watu waliofanya inaonesha utofauti na mtu mwingine akifanya kitu chepesi. Yeah.
Alikiba kumweka humu ndani.
Mshenga.
Mshenga wako huyu. Mi najua mipango ilikuwa ya muda mrefu sana kufanya naye, au sio?
Ndio. For sure. For sure. For sure.
Hebu kwanza niambie kwa nini Ali kapata bahati ya kushirikishwa na wewe kwenye ngoma hii
Ndio. Yeah, amepata bahati, lakini na mimi pia nasema ni bahati kupata mfalme, lakini kila kitu wanasema kina do it.
kabisa?
Unajua hata kwenye mahusiano, ndoa au mapenzi tu, unaweza ukawa na mpenzi unampenda sana, unamzimia, unamfanyia kila kitu, lakini you can succeed in your life kwa sababu sio riski yako.
Yeah. Yeah.
Waswahili wanasema lugha rahisi sio fungu lako. Kwa hiyo what I believe, production yangu, kwa nini Ali automatically ilimhitaji Ali, yani katika jicho langu niliangalia nikaona nobody can fit, yani ni lazima Ali hapa, na tayari nilimkusudia. Sisi sijakaa studio, sisi naanza kutengeneza kupiga rhythm, tayari nimeshasema nataka kufanya wimbo na Ali.
Okay.
Mimi ndiye nilimpoint yeye, lakini nia kumpoint mimi naye tulishapointiana sana. Mimi na Ali, watu wasichokijua leo, tuachane mdogo mdogo ilikuwa afanya Alikiba. Verse ya pili ile tuachane mdogo, Alikiba alikuwa afanya.
Ah.
Mimi kwa haraka haraka zangu nikaonaga mambo ratiba nachelewesha, nikalitoa ndugu bwana kwenye album ambayo ilikuwa ni gold ile.
Yeah.
Bahati nzuri mchongo na ukachana mbuga. Lakini the next tukapanga tena nyimbo nyingine, tukapanga, tushapanga kama project tatu, lakini mimi saa nyingine vitu vangu vinakwenda speed kidogo. Baadaye ilipotokea, kwa hiyo sio mpango wa bahati mbaya, ni mpango wa muda mrefu takriban miaka mitatu minne. Lakini tulikuwa tunatafuta wakati mzuri, na watu wanasema kila kitu kina right time, lifetime. Nadhani huu ndio ulikuwa muda sahihi. Kwa nilimpoint Ali kwa sababu project ilikuwa inahitaji Ali, lakini pia wote wawili tuliweka nia moja kwamba sasa let's do it, yani it's a time. Nadhani wananchi wanahitaji hicho kitu.
Hebu tupeleke siku mnaingiza vocal. Ilikuwaje?
That was a big moment. Kwanza kitu ambacho Ali hakuwahi kujua mimi kama nafanya production.
Alikuwa hajui.
Kwa hiyo 2 days before tunapanga kama sasa next week ndo tunarekodi. Ali akaniambia basi tutawasiliana nikupe timetable inakuwaje. Nikamwambia haina shida. So mimi nikampigia nikamwambia ilifika the day kama leo kesho kutwa ndo studio. 2 days before nikampigia, mzee vipi time? Ah bwana safi, basi kesho nikitoka msikitini nitakwambia. Nikamwacha. Kesho yake ilipofika msikitini, kutoka msikitini mchana nikampigia. Bwana Ali vipi? Ah safi bwana hapoje? Kama sasa muda huu wewe uko wapi? Mimi niko humu. Unajua Ali, watu wengi wasemjua Ali ni mtu fulani hivi, ni faza. Lakini ukiachana faza ni mtu fulani hivi anapenda utulivu sana. Labda nitumie lugha hii, anapenda utulivu, hapendi movement za watu ambao watu wakishazidi wawili watatu wanne watano hivi na kama fahamu kidogo unakuwa kama unamuinteract. Kwa hiyo anapenda utulivu, anapenda kuwa yeye na watu wake anawafahamu.
Okay.
Na nadhani pia ni nzuri sana kwa artist, kwa mtu mwenye influence kama yeye. Kwa hiyo nilipomwambia bana mimi niko taa, wewe uko wapi? Ah mimi kama niko home. Ah sasa tunafanyaje? Nikamwambia mimi yani wewe sio cha kufanya, wewe nieleze popote ulipo, hata kama ni kwenye gari tunamaliza mchongo. Akaniambia ah una haraka sana bwana.
Nikamwambia bwana hamna. Kwa hiyo tunafanyaje? Basi ngoja nakupigia. Akunipigia, the day ikapita. The next day nikampigia, bwana inakuwaje? Sasa inakuwaje uje au nini? Nikamwambia basi wewe chagua, basi mimi nakuja. Yeye akaniambia nakuja. Nikamwambia basi haina shida.
Ehe.
Kwa hiyo nadhani expectation ya alikuwa nilivyotafsiri tukio, alijua mimi naenda na kikosi cha watu hata 4 5.
Ah.
Yaani kwamba mimi producer, lazima kwanza niwe na producer ndio nimrekodi.
Mm.
Nzuri. Lakini hakujua kama anakuja kurekodiwa na Mopao mwenye nyimbo.
Mopao.
Kwa hiyo anakuja studio, nilimkaribisha vizuri.
Mm.
That was epic moment. Nilivyomkaribisha nikampokea vizuri safi. Baada ya kumaliza kumpokea tukakaa, producer nikamwambia tunamaliza, hakuamini.
Mm. Wawili tu.
Wawili tu. Session hii ya Cheketua tulifanya mimi na Alikiba tu na mke wangu akiwa nyumbani na dada wa kazi na mtoto wangu Steve.
Okay. Mm.
Na Ali alikuja na mdogo wake mmoja hivyo wa kiume. Basi akaketi, tukapakua chakula akala pale. Mimi nikawasha mashine, tunapiga story, yani tunarekodi kama haturekodi.
Wewe.
So tuliingia saa 6 mpaka saa kama around saa 11 alfajiri ndio tulimaliza project, kama masaa 6 5 hivi.
Mm. Okay.
No, ilikuwa saa 4 mpaka saa 11:30 kuelekea kuna kucha ndio tulimaliza.
Mm.
Lakini the moment alifika nikamfungua mashine, so alikuwa he was shocked, yani kwamba okay, kumbe mwamba na TRV.
Yeah.
Lakini unajua wanamuziki, kwa sababu Hali ni mwanamuziki.
Yeah.
Ukishakutana na mazingira ya muziki na ukagundua huyu jamani kontawa mzuri, unakuwa comfortable yani kuliko mara mbili ulivyokuwa na wasiwasi.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa pale, session inapigwa, naingiza vocal na nakata, narudia, tunakosoana wenyewe kwa wenyewe, hiyo hapa narudisha. Na moment pia nyingine, vitu vitatu ambavyo niliviandika jana pia, Ali ni mbishi sana kwenye kurekodi.
Mm.
Yaani mpaka unarekodi verse yake moja inachukua masaa 3 4. Yaani ni anarudia track, na sio kwamba ni mwoga, hapana, ni anatafuta perfect, yani ile anaweza kosea, anaweza kosea muhimu tu, lakini akataka arudie mara 7 8.
Atafuta perfection. Mm. Ni perfectionist.
Nilikuja kugundua kwamba ni anaheshimu anachokifanya, lakini mimi pia napenda kufanya kazi na mtu asiyechoka, asiyependa kurush. Sababu hata mimi napendaga kurudia track mara kwa mara.
Mm.
Mimi track moja naweza rekodi hata mara 3.
Okay.
Japo na professional wangu na ujuzi, sirekodi haraka haraka. Kwa hiyo tulikutana, tulirekodi kwenye mood nzuri, tunarekodi, tunapiga story, tunacheka.
Mm.
Mimi na Ali ni mahasimu wazuri sana. Ni makomedi wazuri. Yaani kwa tukikutana yani ni vichekesho, tutazinguana sana.
Eh.
Lakini mwisho wa siku tulirekodi vizuri, tulifanikisha vizuri, tulirekodi as a family kama tuko nyumbani.
Mhm.
No disturbance ya mtu, hamna mtu kaingia katoka, tunarekodi, wife ndo judge pale, hiyo nzuri. Toa na mpaka tuna moment tunamaliza tunasema it's okay, mimi na close file.
Mm.
That was an epic day. Tulivyomaliza akaniambia, sasa mimi sijaijua kama unafanya production.
Ukamsurprise vibaya, unacheza na software pale nini?
Kwa hiyo na bahati mbaya yeye mwenyewe Ali ni producer pia.
Eh.
Watu Ali anaweza fungua mashine akarekodi track mwenyewe, akakupa wave.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tumekutana wote tuna walevi wa hivyo. Tulichukua muda mrefu kwa sababu kila tunavyosikia tunaona tamu, kwa hiyo tunaona kama ni hapa, yani ni masaa yaendi.
Mhm.
Kwa kuja kushtuka jua nakaribia kutoka saa 12 azana tena 11:30, basi bwana tufunge file. Cheers pale tukamaliza vizuri bwana, basi goodbye. Mimi nilichomjibu nikamwambia mzee asante sana, thanks for your time, nitakurudia, I'll get back to you. Lini? Nikamwambia sasa mzee wewe sasa hivi hapa sikusumbui, nipe time.
Mm.
Kwa hiyo nilirekodi wimbo mwezi wa pili, nilichukua takriban miezi 3 kuhangaika na hiyo production kwa mix. Ili kwanza nilikuwa na mix kwa mambo matatu. Kwanza namuogopa, sitaki kumwangusha.
Yeah, kweli.
Pili, professional yangu najua anaamini Barnaba Mopao, he's the best kwenye sound. Kwa hiyo hawezi haribu.
Yeah.
Na yeye ameondoka kwamba bwana mimi mikoba iko mkononi, sina mashaka. Na mimi najua valuation yake alionayo, hategemei kazi mbovu kutoka kwangu.
Mhm.
So lakini pia wananchi nje ili jambo akalisikia, the expectation kama nitakuwa nimeharibu nitakuwa yani ni sasa nimefanya kazi miaka 10 alafu nimeharibu kibarua kwa siku moja.
Mm.
Kwa basi ni nafanya nikakaa hii nyimbo, kumradhi na naisema hapa, producers wengi walioshiriki watanisamea, najua wananiona wananisikia, ila imeguswa na producers wengi ambao walitakiwa finalize nyimbo.
Mm.
Sisemi wamechemka, lakini sikuridhia sound.
Mm. Sikio lilihisi bado hujapata.
Na wengi niliwalipa.
Yaani nimemlipa mtu, nimempa final mix, ananirudishia, sijaridhika na achana nayo, nahamisha kwa producer mwingine. Kama wanne watano hivyo wamefanya, wamegusa hii production lakini haikufanikiwa, ikarudishwa tena kwangu mkononi. Na sio kufanikiwa, wamefanikiwa, lakini bahati mbaya mimi niko addicted sana na sikio langu. Mpaka nikwambie yes, ina take time sana. Na ndio maana mara nyingi mimi track zangu zikienda haziendi vup, zitaenda cha tena, ogopa sana zikienda cha, yani huwa zikikaa zimekaa. It's anthem, anthem kweli kweli, from the sound, the lyrics and everything. Kwa ilivyofika mwisho nimekubali kwamba it's okay, it's finally. Sasa nikaona okay, let's do it basi. Nikamaliza, nikampigia Ali, nikamtumia demo ya kwanza. Nilipomtumia demo akaniambia, ah, this is perfection, yani noma. Basi nikakaa tena nikasubiri kama wiki kadhaa, nikaitatu, nikaituma kwa jamaa aitwa Martin yuko South Africa, ikarudishwa. Ilivyorudishwa mimi nikasema yeah, okay, that's what I want. Yani hapa sasa super duper. Kwa tulivyomaliza na ilikuwa nzuri. Nikamtumia, tukapanga mipango, hatukuwa na haraka, tukapanga tunataka kutoa hii project baada ya kumaliza kila kitu. Mambo ya msiba akatokea kwa rais.
Wa rais. Oh.
Tunataka kupanga tena baada ya msiba wa rais, ikapigwa siku 26 za maombolezo, ikabidi tusubiri. Ah, tumemaliza msiba pale, tunataka tutoe Ramadhani kikili kikili hii hapo.
Yeah.
Ah, bwana tutafanyaje na hali? Unajua bwana Ustaz ati anasali Ramadhani participate kabisa.
Sana.
Basi kabidi ni keep mzigo ni upeleke. Ramadhani imeisha, tukapanga hiyo na mipango huko na huku, ndio mchongo wapo unauona Cheketua.
Hiki ambacho tunakisikia na kukiona kimesukwa kwa jasho, machozi na damu na uchovu wa hali ya juu.
Na kukiona jasho, machozi na damu. For sure.
Well, tuongee kuhusiana na content. Raya ametajwa mle ndani, shemeji yangu Raya The Boss.
Ndio.
Na hisi yuko responsible kwa, nafahamu wewe ni mtu uko happy muda mwingi, yani wewe happy person, lakini nahisi ni mtu aliyekuongezea furaha zaidi.
Ndio. For sure. For sure. Ndio.
Nataka nikupe muda umuongelee Raya.
Ya kikweli Raya ukinipa yani nikiambiwa nimuelezee nakosa cha kumuelezea.
Okay.
Nadhani unanielewa what I feel kama wewe ukiwa na uwaridi wako ambaye unapata furaha. Kwa hiyo mimi kwangu she's the best. She's the best kwa sababu mimi umesema sana vizuri kwenye starting. Ni one of the best artists ambaye nimepita kwenye ups and downs za maisha halisi ya ndani na nje ya muziki na nje ya maisha yangu pia ambayo naishi nje ambao watu wamenizoea.
Yeah. Sure.
Psychologically pia vitu ambavyo vilienda on publicity na awareness ni kuathirika psychologically kwa mahusiano ya Barnaba.
Yes.
Kwa hiyo haikuwa kuniathiri sana, lakini unafahamu mwanamuziki hana tofauti na pilot. Ili arushe ndege vizuri na awe angani asilete ajali wala kubonyeza mitambo isiyohusika, lazima awe perfect from the mindset, utulivu wa akili.
Utulivu wa akili, utimamu.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nilipata nasemaga tu nilipata mvurugano wa akili kwenye mahusiano hapo katikati, lakini
Oh, yeah.
one of the best woman ambaye alikuja, one of the best medicine ilikuja ni yeye, aliweza kuja na kumudi.
Ah, yeah.
Nobody can exist, hamna mtu aliweza. Kwa hiyo yeye alikuja, ukawa wakati mwingine wa maisha mengine mapya ambao sijawahi kuyapitia, na nikafurahia maisha na nikaona okay, let's continue the vibe, kwamba kumbe mambo yanaweza kaendelea na maisha yanaweza kaendelea. Lakini kuathirika kwangu kwa mahusiano kulipelekea hatua kwanza kujikataa hata kimuziki na kazi na watumikia wananchi. Kwa hiyo ilifika hatua sasa naona kama okay, I think it's done. Yani everything it's easy, kila kitu ni rahisi tu. Na ikifika hatua hiyo maana sasa kuna mambo mengi yanaweza happen hapa.
Yeah.
Kwa hiyo Raya ni one of the best friend, ni rafiki yangu ambaye tumefanya mambo mengi, lakini ni binti alikuja wakati sahihi kabisa. Lakini pia ni mtu ambaye aliweza kumtambua Barnaba ambaye amepotea. Kwanza alimjua Barnaba ambaye alikuwa yuko sawa, akakubali kumwingia Barnaba ambaye yuko safi, kumtengeneza Barnaba mpya aliyepotea, kumrudisha kwenye effort na nguvu mpya.
Okay.
Kwa urahisi na short nimalize kwa kusema ndio mtu pekee wakati niko na matatizo nilikuwa naweza nikavaa na nikajiona nimechukia. Naweza nimependeza lakini najikataa kwamba sijapendeza. Naimba vizuri studio, wimbo afu nasema ni mbaya. Kwa hiyo ndio mtu pekee aliweza kutokea akaniambia you're the best. Muda huo kipindi najikataa ananiambia you're the best.
Kipindi ambacho najiona sijapendeza ananiambia you look smart. Kipindi ambacho sina hela ananiambia you got money. Kipindi ambacho nina njaa ananiambia don't worry, everything's gonna be okay. Kipindi ambacho namwambia mimi I'm done, ananiambia you're not done. End of from the beginning unaanza. Nikijisikia usingizi wa kutaka kuferi kwenye ndoto zangu ananiambia you should wake up, people that need you. Yani she's the only one. Kwa hiyo ushakuona unatoka nyumbani umevaa shati, mama amekuweka tai vizuri, si ndio?
Yeah.
Afu anakuambia baby you look smart. Ukitoka nje ukikutana hata na watu 10 anakuambia hujapendeza. Kauli zao zinakuwa zina nguvu tofauti na aliyekwambia number one kasema wewe ni nani?
Number one kasema wengine kina nani takataka tu.
Kwa hiyo kwa hiyo that's what I feel. Kwa hiyo lakini namshukuru, lakini pia amekuwa rafiki, amekuwa mtu wangu sio tu kwenye mahusiano, lakini ni binti na nathubutu kusema ni kijana mwenzangu ambaye amekuja, tumeweza kupambana pamoja, kurudi kwenye cycle ya maisha kama vijana, kushirikiana, kusapotiana na kusahau mengine.
Oh. Yeah. Yeah.
Lakini the good thing is kwamba pia amekuwa mwanafamilia wa kweli. Anaweza kutunza familia yangu ambayo nilishaanza nao, kwa mfano watoto. Watoto anawatunza vizuri, anakaa nao, ana participate. She's a very loyal.
Nafahamu Steve na kuna kale kabinti nikaona kipindi kile wote uko nao.
Steve na Maria, wote niko nao. Kwa hiyo yeye ana participate, wako pale, unaona upendo wake kwa watoto, yani inanitia moyo.
Oh.
Kwa hiyo ni ndio maana hata ukisikia wimbo kwenye party nasema I dedicate this song, my heart is for you baby, the boss.
Yeah. Yeah.
Na mimi I call her the boss because he is my boss. Kwa sababu hakuna utajiri mkubwa duniani kama kuishi kwenye maisha ya furaha. Uwe na hela, uwe una pesa, ukiwa na furaha basi you're the best.
Kweli kabisa kabisa.
Yeah.
Okay. So tutarajie Barnaba kwenye uhalisia wa video ya Cheketua na Raya the Boss.
Yeah. Check it out, tarajia, tarajia. Tarajia, everything is going to be okay. Kila kitu unajua ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na mandhari mimi nilipoint kwa kidole, basi imebaki kupoint kwa Mwenyezi Mungu na dini.
Okay.
Basi nadhani everything is going to be okay. Mwenyezi Mungu akitujalia amani, ni tukio ambalo lipo. Obviously lazima lifanyike.
Okay. Kwenye video nimecheka sana. Duma alikuwa ndo yaani alikuwa baba mkwe, hampo hamuonekani nyie.
Baba mkwe. Mko wapi?
Wewe na mpambe mnakuja mnamuomba msamaha radhi. Akajua hapa ametorokwa nini.
Hii ilikuwa ni creative na weza ni yeye Duma.
Idea nzuri sana. Yeah. Na ni idea yake.
Ni yeye Duma. Sisi tulifika location, kusema kweli, to be honest, idea ilikuwa ni ya Msafiri.
Hey.
Mimi nilikuja na wazo kulingana na wimbo naotaka. Nilisema tu it's a theme ya wedding. Tufanye mfanya lakini we should mention a wedding. Tunahitaji video ambayo itampelekea mtu anayetamani kuoa leo aoe haraka.
Okay.
Mtu ambaye hajaolewa ahisi I feel kuolewa au kuoa. Kwa hiyo Msafiri alileta wazo, Duma akaleta wazo la kuongezea yeye play part kama baba mkwe. Kwa hiyo ni video fulani haina storyline ndefu, lakini inaeleweka kwamba baba mkwe alikuwa anagombeza mko wapi, mbona mmechelewa, sisi tumefika tunaomba sorry.
Yeah.
Harusi ikaendelea kwamba tunacheketua tuko kwenye eneo la tukio, lakini pia namna ambavyo wameweza kushiriki sio rahisi. Wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava nimeona kuna mikanganyiko sana katikati kusemana kama hatusapotiani, lakini mimi bado nadhihirisha na kupingana na ile kauli ya Bongo Movie wanasema kama hatu participate, tuna participate.
Yeah.
Ndio maana unaona mtu kama mimi nimejaribu kumjoin mtu kama Duma, kwa sababu sisi valuation kazi yetu inafanana, japokuwa matendo na maudhui tu kidogo. Sisi tunaongea kwa mirindimo wa sauti, wao wanaongea kwenye mirindimo wa visual. Kwa hiyo wao wanaongea kwa kuona, sisi tunaongea kwa kusikia. Unaweza ukasikia tu ukahisi umeona. Kwa hiyo tunashabiana, wao wanaileta picha kwenye uhalisia, sisi tunaizungumza. Kwa hiyo niliona ni sawa kumweka mtu kama Duma, lakini kuondoa ule ukakasa kuona kama kuna mkanganyiko wa Bongo Flava na Bongo Movie, lakini pia kuwaonyesha watu kwamba bado tunaweza tukashirikiana kwa kiasi kikubwa Bongo Flava na Bongo Movie, sisi ni wamoja. Lakini kuonesha binafsi yangu kama Barnaba natambua mchango wa Bongo Movie kwenye industry ya Bongo Flava, kwa sababu ili Bongo Flava itimie kuna cinematics, kuna visuals, kuna maigizo ndani yake, kuna ile films, pictures ambayo lazima iderive kile kinachoimbwa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni moja ya mahusiano mazuri kuyadhihirisha mbele ya jamii, lakini pia moja ya watu ambao wameparticipate kwa kiasi kikubwa na kusupport ni Duma mule ndani kwenye Cheketua. Yeah.
Big up sana kwa Duma kwa kazi hiyo.
Yeah.
Video ya Barnaba Cheketua akimshirikisha Alikiba. Kama hujaitazama sijui utakuwa unaishi kwenye cave kwa maana ya nini, pango au vipi? Tafadhali isikilize na itazame vile vile video.
For sure.
Niko na Barnaba, tunapata break fupi, tukirejea kuna mengi mengine ya kuongea.